بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا وحبيبنا ومصطفانا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا لها من سعادة حيث نلتقي اليوم بمشيئة الله تعالى في جامع زنجبار في يوم الجمعة 12 من شهر صفر سنة 1046 هجرية الموافق 16 أغسطس 2024، احتفالا لتخرج طلبة وطالبات معهد جامع زنجبار. نتشرف أن يكون ضيفنا اليوم فضيلة سالم بن مبارك بن صالح البوسعيدي، نائب القنصل العام لسلطنة عمان في زنجبار. مرحبا بك راعي المناسبة في مناسبتنا هذه، وجزاكم الله تعالى خيرا. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni naibu balozi mdogo wa Oman, Salim bin Mubarak bin Saleh Al-Busaidi, ambaye amehudhuria leo katika shughuli hii kwa niaba ya mheshimiwa balozi mwenyewe kutokana na dharura ambazo zimetokezea. Nachukua fursa hii vile vile kuwakaribisha wazazi wa wanafunzi na walezi wao vile vile na wageni wengine waalikwa, wakiwemo baadhi ya maimamu wa hapa Jamia Zanzibar na watendaji wengine katika mahfali hii ya wanafunzi wetu wa kiume na wa kike ambao ni kundi la pili kwa mwaka huu wa masomo 2024 sawa na 1446 Hijria. Baada ya kusema hayo, makaribisho hayo, sasa kwa kuwa mimi nimekupata kazi ya kuwa MC musayiru hadhihi aljalsa, nitasoma ratiba aljadwal katali. Baada wusulina sayatimu iftitahu hadha alhafli bima tayassara min alquran alkarim, sayatlu ala ma sami'na ayati kitabillahi ta'ala الطالب رمضان ابن عبد الله أو ابن عبد الله، ويتفضل مشكورا الطالب للقراءة. بعد ذلك ستأتي أنشطة أخرى منها المسابقات. Tuanza kusoma Qur'ani tukufu ya ufunguzi itakaosomwa na mwanafunzi Ramadhan Abdullah. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Kuna musabaka wa Qur'ani mdogo hapa, kuna risala ya wanafunzi, kutoka na maswali ya haraka haraka, asila saria utakuwepo hapa, na anshita nyingine au activities nyingine, na ikiwemo pia khutba ya wanafunzi na mashindano ya kompyuta, mambo ya kuandaa vitu fulani katika masuala ya kompyuta, na kalima ya mahad, kisha kalima mgeni rasmi. Baada ya dhalika itafuatia masuala mengine, matokeo na zawadi, kisha dua ya kufunga mahfali pamoja na picha. Kwa hivyo naomba tuende kwa wakati. Atakayetajwa kuja kufanya jambo lake hapa basi asichukue muda wa sekunde 30 isipokuwa ishafika hapa. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم.
Baada samai ma tayassara min alquran alkarim, baada kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika Suratul Fathi, tunakwenda katika musabaka wa Quran. Tunajua kwamba wanafunzi wetu katika Maahadi Jamii Zanzibar wanapata pia kusomeshwa Qurani, ahkamu tajwid na vile vile hifdhi baadhi suwari wa ajzai alquran karim, wanahifadhishwa baadhi ya sura na juzuu katika Qurani tukufu. Kwa hivyo tuqamu baadhi almusabaqati khilala fatrati ad-dirasa, panasomeshwa na panafanyika pia misabaka Qurani katika baadhi ya nyakati ndani ya miezi mitatu ya masomo. Kwa hivyo katika musabaka uliofanyika walipatikana washindi wawili ambao walikuwa wakichuana sana katika zile juzu zao walizohifadhi, ikawa manake wamepata nafasi za sawa sawa wote wawili, tasawa fi daraja. Kwa hivyo tutafanya musabaka mdogo hapa wa kuweza kuangalia sasa yupi atashindwa kukamilisha au kumaliza aya atakayopewa. Kwa maana atapewa aya, huyu anasoma, huyu anasoma mpaka afike pahala akikwama mmoja kujua mbele, basi itakuwa atahukumiwa yule atakayeshindwa kujua kinachofuatia ndiye ambaye atakuwa amekosa kidogo nafasi kwa maksi hiyo moja. Yani satimu munafasa baina talibain alladhina tasawa fi daraja fi musabaqa alquran alkarim hatta tatimma tasfiya limarifati mutamayyiz minhuma ba'da tasawihima fi musabaqa as-sabiqa. Tunaomba wanafunzi wale wawili ambao wako katika musabaka huu wasogee mbele hapa kwa ajili ya musabaka huu. Sheikh Tariq, nafasi ni yako sasa wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فالحاملات وقرا.
فالجاريات يسرا.
فالمقسمات أمرا.
إنما توعدون لصادق.
وإن الدين لواقع.
والسماء ذات الحبك.
إنكم لفي قول مختلف.
يؤفك عنه من أفك.
قتل الخراصون.
الذين هم في غمرة ساهون.
يسألون أيان يوم الدين.
يوم هم على النار يفتنون.
ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
إن المتقين في جنات ونعيم.
إن المتقين في جنات وعيون.
آخذين ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
وبالأسحار هم يستغفرون.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
وفي الأرض آيات للموقنين.
وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
وفي السماء رزقكم وما توعدون. صدق الله العظيم.
Tumeona bila shaka vijana wetu wanavyojitahidi. Yote hii ni juhudi si ya walimu peke yao, wazazi nao wana nafasi kubwa, kwa sababu wamewalea wakaweza kujua umuhimu wa Qur'ani, wakaja wakaendeleza hayo ambayo tunayaona hivi sasa. Kwa hivyo pongezi kwao, kwa wazazi na kwa walimu, bali hata majirani inaweza kuwa ni sababu vile vile baadhi ya wakati. Tayib. Au jirani hayumo hiyo? Jirani naye yumo. Akimkera mwanafunzi anakuwa hasomi vizuri. Tayib. Baada samai hadha almusabaqa qasira nantaqilu ila risala min طلبة معهد جامع زنجبار. هذه الرسالة يقدمها الطالب ناصر ابن سالم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، خلق الإنسان من عدم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم وآله وصحبه أولي النهى والحكم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة القنصل العام لسلطانة عمان في زنجبار سالم البوسعيد، آباءنا وأمهاتنا الكرماء، الأساتذة الفضلاء، الحضور جميعا، إننا لفي غاية الفرح والسعادة والسرور في هذا اليوم البهيج وفي معهدنا الميمون جامع زنجبار في مناسبة تخرجنا بعد إكمال الدورة العلمية التي تلقيناها فيه. حفظ الله تعالى هذا الجامع والقائمين عليه. راعي الحفل الكريم، نود أن نقدم الشكر الجزيل إلى حكومة سلطانة عمان عبر قنصليتها العامة الموقرة وحكومة زنجبار، حيث إن التعاون المشترك بين البلدين فتح لنا مجال التعليم المجاني، فقد تعلمنا شتى أنواع العلوم، منها القرآن الكريم وعلومه، اللغة العربية والحاسب الآلي، الأنشطة الاجتماعية، الخطابات المنبرية وغيرها، فجزاكم الله خيرا. سعادة القنصل العام، لا نطيل الكلمات اليوم، خاصة وإن فرحتنا بما وجدنا من العلم والعناية العظيمة. نسأل الله تعالى لنا ولوالدينا ولكم التوفيق لكل خير، ونعتذر من أي تقصير أو تفريط صدر منا، وإننا سنجتهد في العمل بما تعلمناه وننفع به أنفسنا والمجتمع بإذن الله تعالى. فتقبلوا كلمتنا باسمي وزملائي الطلبة والطالبات. ولدكم ناصر بن سالم بن خميس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na kalima hiyo au risala ya wanafunzi kwa mukhtasar imezungumzia mambo mengi ambayo yanajumuisha umuhimu wa mashirikiano yaliyopo baina ya serikali mbili, Serikali ya Oman na serikali ya Zanzibar katika kuwekwa kitengo hiki kupitia mashirikiano hayo na udugu huo, kiasi ambacho masomo yanapatikana katika eneo hili au katika jengo letu hili la Jaamii Zanzibar. Bila shaka kama si mashirikiano hayo, ingekuwa kuna ugumu pengine kupatikana nafasi na fursa kama hizi. Kwa hivyo Allah mtukufu awahifadhi viongozi wakuu wa nchi mbili hizi, lakini pia awahifadhi raia wao na ajalie kheri na baraka katika mahusiano haya, hata taduma alulfatu baina albaldataini bihusni qiyadatain. Baada ya kusema hayo, tunakwenda katika kusikiliza utenzi. Utenzi ambao ni sehemu katika fani ya ushairi ambao utakuja kusomwa hapa na mwanafunzi wa kike Ukhti Aisha bint Juma bin Hamad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 16 tarehe leo imetimilia, siku yetu ya sherehe kumaliza jisomea. Walimu pia mashehe, wazee na funzi pia, wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Ni mkupuo wa pili leo tunaomaliza, mitatu ilo kamili miezi twefululiza. Twaomba kwake Jalali azidishe kutukuza, wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Shukrani zetu za dhati ziende kwa walimu walotumia wakati kutupa yao elimu, wakasimama kwa dhati kutufundisha nidhamu. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Kwa kweli hatutojuta kwa kuja hapa kusoma. Tumesoma kompyuta Kiarabu bila koma. Ujuzi tumeupata tutautumia vyema. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Twapeleka shukrani kwa balozi wa Omani kutupa sisi hisani kufunza mambo ya dini. Saidi sina wiani akulipe Rahmani. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Pia tunakushukuru Shekhe Shabani Batwashi kutuweka kwenye nuru, kusoma katushawishi. Hakika yeye ni nuru, pia ni mtu mcheshi. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Tungekuwa na zawadi basi huyu tungempa, kwa kwake ustadi elimu yake kutupa. Ni mwalimu wetu Sudi, pongezi zetu twampa. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Kwa ucheshi hashikiki hata anaposomesha, naye kwetu ni rafiki wafahamu kisomesha. Ustadhi wetu Tariki kompyuta kasomesha. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Siwezi kumsahau kwa kubwa yake juhudi, na kwetu hana dharau, atufunza kwa weledi. Kwa lugha ya yupo juu ni mwalimu Ahmedi. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Na hatukupata tabu tangu tuanze kusoma, kuwazima na vitabu maktaba twende soma. Bishinu na asotabu katusimamia vyema. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia. Kabla sijahitimisha nitaje wetu mlezi, heshima katufundisha, hakuwa na ubaguzi. Ni ukhti wetu Aisha, twampa zetu pongezi. Wana mahadi jamiu leo tunashangilia.
Shairi na malizia hapa mwishoni nafika, dua tunawaombea walimu kila dakika, wazee na silamia peponi kukusanyika, wana mahadi jamii leo tunashangilia. Wahadha, assalamu alaikum.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waqaftu amamakum liuqaddima ilaykum kalimati haula fadlul ilmi wal ulama. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu alikwa, nimesimama mbele yenu ili kukuwasilishieni neno fupi kuhusu fadhila au ubora wa elimu na maulama. Fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu yeye mwenyewe kuwa ni mwenye elimu na mwenye ujuzi. Kwa hiyo elimu ni sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, na pia amesema katika kitabu chake kitukufu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, na ficheni kauli zenu au zitangazeni, hakika yeye ni mjuzi wa yaliyomo vifuani mwenu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha baina wenye elimu na wasio na elimu kwa kusema katika Suratu Zumar aya ya 9, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab, sema je, wanalingana wale ambao wanajua na wale wasiojua? Hakika wanakumbuka wenye akili tu. Na ametaja kuwa mwenye elimu ndiye wale ambao wenye sifa ya kumwogopa na kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Fatir aya 28, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanamhofia Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waja wake ni maulama. Lakini elimu ni jambo la lazima kwa mwanamume na mwanamke. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni fardhi kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Na pia elimu inahitaji mtu kuwa msafi wa nafsi kabla ya kuitafuta, wakati wa kuitafuta na hata anapoipata. Na maasi yanapunguza uwezo wa kuhifadhi na kuweka kumbukumbu ya elimu. Kutokana na hayo tunajifunza mambo matano. Kwanza, elimu ni nuru. Pili, elimu ni ufunguo wa maisha. Na la tatu, maasi yanaondosha baraka katika elimu. Na jambo la nne, wenye elimu ni watu wa heshima na hadhi ya juu. Kutafuta elimu ni lazima kwa mwanamme na mwanamke.
Maelezo mafupi kuhusu taratibu hii tumefikia mpaka hapa, tunafanya nini kwa haraka haraka tu mukhtasar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lifuatalo sasa ni tendo la kumwosha maiti. Kwa sisi wakoshaji tunaokosha maiti, kunatakiwa tuwe na vifaa ambavyo ni muhimu kwa kumwosha maiti. Ya kwanza, kuwe kuna kitanda cha kamba ambacho tutaweza kukitanua kati na kati, na chini pawe kuna ufuo. La pili, pawe kuna mashuka. La tatu, maji ya uvuguvugu. La nne, sabuni. La tano, pawepo na gloves. La sita, pawe na vitambaa ambavyo kama tutamsugua kwa mswaki. Tutamwanza maiti wetu kwa kumstanji, yani kumkamua, kumtoa vile vyote vilivyokuwemo ndani ya tumbo lake. La pili, Tutamsafisha maiti wetu kwa kuingia jamaa yake kumwangalia kama yuko safi ama hayupo safi. La tatu, tutampigisha mswaki maiti wetu. Hatutatumia mkono mtupu, tutatumia kama ni vitambaa kwa ajili ya kumsugulisha. La nne, tutamtilisha uzu maiti wetu. Tutaanza kwa mpangilio ule ule wanaofuata watu wa kawaida. Tayari. La tano, tutamkosha maiti wetu kwa josho la maiti, yaani ni mara tatu. Ubale wa kichwa, upande wa kichwa ni mara tatu, ubale wa kulia mara tatu na upande wa kushoto mara tatu. Hilo ni josho la maiti. Tunahakikisha maji yanafika vizuri kwenye nywele ikiwa ni mwanamke. Tukihakikisha huku hatumuoni, tunamfunika vizuri ili asionekane. Tutamuinua ili kupata maji huku kote chini ili atoharike vizuri maiti wetu. Na upande wa kushoto nako ni hivyo hivyo. Tutamkosha josho la kawaida, yani tutamkosha kama mtu anavyokoga kawaida, tutamtia maji na kumtia sabuni. Sasa tutambadilisha maiti wetu huyu vazi hili kwa ajili ya kumsunza tena na kumwagia maji ambayo ametiwa karafuu maiti kwa ajili ya kumtia manukato. Tutajitahidi asionekane na watu. Inua kidogo. Hapa tutamkausha kwanza, tutamtia karafuu maiti, yani ambayo imetiwa kwenye maji imeoshwa, alafu tutamfuta maji. Tukishamaliza kumfuta maji, tunambadilisha vazi hili, tunamwekea kanga nyingine kwa ajili ya kumweka tayari kwa ajili ya kuvishwa sanda. Meza nyingine. Hajavishwa sanda huyu. Haya. Kwa hapa tayari tunasema maiti wetu ameshakamilika. Tunawahitaji wanaume waje kumswalia.
Kabla ya kumswalia maiti wetu, tujue utaratibu wa swala ya maiti inakuwaje. Bismillah. Swala ya maiti ina takbira zetu nne, takbira zake nne. Takbira ya kwanza, tukishakuleta takbira ya kwanza tutasoma Suratul Fatiha. Tukishakuleta takbira ya pili tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaleta takbira yetu ya tatu, tutamwombea dua maiti wetu. Baada ya hapo tutaleta takbira ya nne, tutaombea dua waumini wote, na baada ya hapo tutatoa salamu. Na kwa vile maiti wetu ni wa kike, kwa hivyo imamu atatakiwa amkalie kati, imamu atatakiwa asimame katikati yake pale. Naam, salatu ala almait, stawu sufufakum, stawu wa'tadil. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب النار وعذاب القبر. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم وللمسلمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها مكانا في الجنة. اللهم يا واسع المغفرة والرحمة اغفر لها ولهم وارحمنا وارحمهم ووالدينا والديهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. رب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.
Mashindano ya kuhifadhi Qur'an imejumuisha wanawake na wanaume. Kwa hiyo kwanza tutaanza washiriki wa juzuu ya kwanza, ambaye wa kwanza ni Rahma Kombo Saburi, wa pili Safia Abed Hamad, wa tatu Ismail Ali, hao ni washindi watatu. Na washiriki Firdaus Amer Jecha,